Good looking, yani kwamba physical appearance yako pia iko vizuri, kwamba wewe uko tayari kufanya kazi hii na unachomweleza mtu maana kina relate na wewe jinsi vile ulivyo. Sawa? Yeah, so unamueleza mtu afu shati mkono huo, suruali haeleweki, chini ndala hazieleweki, uko ovyo ovyo, lafu lafu, uzungumzia masuala ya afya. Kidogo inakuwa tofauti. Sasa dada katueleza hapo, kashatuanzia kwamba salamu, utambulisho wako, sawa, unakuja, muonekano wako ulivyo, sawa, hivyo. Nani anaambie kingine? Naam. Sasa una maana huyo hakuna hata ile mtani kusema taa gawe tu, yani katupa jalalani. Ndio hiyo sasa matokeo hakuna. Sasa tusizalishe watu wa sampuli hiyo. Tuzalishe watu wanaojiamini. Hiyo yote ni kutokujiamini pia. Unatupa peperushi, yani bado peperushi pia ukiamini, yani mpaka unafika kukitupa jalalani, mpaka katika ukigawa pia hujakiamini. Unasikia nitapigwa maswali, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka niinue, nikikuchagua usianze kujipinda pinda mgongo, wewe inuka njoo mbele. Sawa? Tuhakiki kile ambacho tulichofundishana kimekaa kweli. Sawa? Nadhani wote day 1 mlikuwepo hapa, sawa? Day 2 nafundisha, day 3 mlikuwepo, si ndio? Haukuwepo mama? Au kuja siku hiyo? Ah, okay, sawa. Kama ukuja nikikuchagua, kama ukuja utaniambia mimi sikuja. Sawa? Yule Monica Pewa hapo. Njoo tueleze mbele. Ah, ni mgeni leo?
Mama, habari yako?
Nzuri mwanangu.
Shikamoo.
Marahaba.
Pole sana, naona mpaka nashika mgongo.
Aswa.
Pole sana.
Asante baba.
Nini changamoto?
Mgongo na nyonga.
Mgongo na nyonga.
Ndio.
Huwa unapata maumivu.
Sana.
Pole sana.
Na hii miguu hii.
Ndio. Basi samahani mama, naomba unipe muda wako kidogo.
Ndio.
Kuna jambo nataka nikushirikishe kidogo. Kwa sababu nilipokuona tu unatembea nikagundua kwamba mama una changamoto fulani ambayo inakusumbua.
Aha. Mwanangu.
Sio, unaweza kukaa kidogo hapa ili kusudi uweze kunisikiliza, japo sio sehemu sahihi kukaa.
Aha. Asante. Aha. Ah. Ehe, niambie mjukuu wangu.
Sawa. Kijana wako kwa jina naitwa Mathayo.
Aha.
Nipo katika taasisi mojawapo inajulikana kwa jina la Eternal International Healthcare.
Ndio.
Sisi tunashughulika na masuala mazima yanayohusiana na afya.
Ndio.
Kwa hiyo ningetamani unisikilize kwa makini ili kama utakuwa uko tayari tuweze kusaidiana.
Naam. Ndio. Nakusikiliza mwenye shida mimi.
Sawa sawa. Kama unavyotambua mama, kama unavyojua mama, katika nchi yetu kumekuwa na wimbi kubwa sana la magonjwa sugu ambayo Watanzania wengi sana wamekuwa wakipoteza maisha na wengine kuishi nayo magonjwa sugu pasipo wao kujitambua.
Nashukuru sana kukutana na wewe. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Na hii yote Watanzania wengi hatuna desturi ya kutenga muda wa kucheki afya zetu mara kwa mara. Kumbe basi baada ya kukuona unatembea kwa mashaka, nimeamini wazi kabisa kwamba wewe mama una changamoto fulani.
Haswa.
Miongoni mwa magonjwa sugu ambayo tunadili nayo ni kama presha, kisukari, magonjwa ya moyo, figo, tezi dume, PID, UTI, fangasi sugu na magonjwa mengine mengi yanayoambukiza Hata mifupa pia tunahangaika nayo na pia tunatibu na watu wanapona kabisa.
Ndio. Na mifupa mwanangu. Mhm. Mhm.
Kumbe tunatoa hizo huduma katika kituo chetu ambacho kinapatikana mtaa mmoja unaitwa Buguruni.
Wapi?
Buguruni Roboani.
Aha, Buguruni.
Naam.
Mhm.
Labda ungetamani nikusaidie nini?
Mimi nilitaka tu nifike huko ili nikaangalie haswa mifupa yangu.
Unakaribishwa. Labda tu nikupe kwa kifupi kwamba pale kwetu huduma mteja anapofika tuna huduma ya kipimo cha mwili mzima.
Ndio.
Pale sisi kama wewe ulivyoniambia una changamoto ya kiuno au mgongo, ukifika kwanza tunakupima kipimo cha mwili mzima. Lengo tujue tatizo ni nini na tujue chanzo cha tatizo ili tuanze kuhangaika nalo au kulitatua.
Na kweli maana nimepita wapi, nimepimwa, mpaka nimechoma, lakini wapi?
Bibi, kwenye hilo ni kutoe shaka.
Naam.
Endapo hicho kipimo ambacho nachokuambia cha mwili mzima ambacho gharama yake ni shilingi 30,000.
30 tu?
30 tu. Lakini faida ya hicho kipimo utaenda kujua changamoto zote ambazo zipo kwenye mwili wako na kuweza kuzipatia maisha yako, lakini vile vile litaokoa maisha yako na pengine pia kupunguza idadi ya vifo visivyokuwa na matarajio.
Ndio. Na nitasaidia wengine pia.
Naam.
Mhm.
Karibu kama una swali labda.
Ah, sasa nitawezaje? Nitapafahamu?
Utafahamu labda ndio mawasiliano na ushirikiano namna ya kuweza kufika kwenye kituo Naam.
Ah. Nikupe namba yangu ama kuna?
Nafikiri mimi ningechukua namba yako iwe rahisi zaidi kukukumbusha, kwa sababu kulingana na umri wako yawezekana pia una mambo mengi. Mimi kama kijana nitakusaidia kukupigia kwa muda wangu.
Kwa hiyo nikupe namba yangu eh?
Naam, nipe namba yako.
Ah, namba yangu ni 0 6 ona oh.
0 6. Basi karibu sana huduma zetu.
Kwa hiyo mmeona jinsi walivyopresent kundi hili na kundi hili, mtakuja kuona kuna tofauti mdogo fulani. Wamejitahidi kwa kiasi chake, sema tu voice. Lakini hawa wote mlikuwa mnawasikia. Ingawaje bibi alikaa chini, lakini pia mlikuwa mnamsikia. Lakini mhudumu mwenyewe sauti ilikuwa juu zaidi, wote mmesikia jinsi alivyokuwa anajiamini, ana experience ya kutosha. Na anaongea na anamshirikisha bibi pia ampe nafasi, bibi naye pia anauliza swali na yeye pia mhudumu anamjibu. Yaani majibizano yalikuwa kama mlivyosikia hapa eh? Kila mmoja alikuwa anajiamini katika nyanja zake. Yaani kwamba labda niweze nikasema kwamba brother jinsi alivyokuwa ana present hapa mbele kutoa huduma kwa bibi na bwana dada Angela. Hapa nana gundua kuna umahiri gani na kosa gani limefanyika, nana anaweza kugundua kwenye hapa.
Je, anaweza kafika kituoni kwetu au asifike? Yaani mtengenezee mazingira kuonekana unamwekea ushawishi mpaka anakuja kituoni kupata.
Unapomfesi mtu jitambulishe ili kuzuia wewe ni nani, ili kuzuia maswali magumu kuja kwako. Amekutana na swali la PID, amwelezee ni nini kulingana na jinsi alivyojitambulisha yeye ni nani kutoka kwenye ile taasisi.
Ukiwa mtu anachagua mimi bwana mimi nitakumpita njia, maana anakwepa. Wewe utakuwa jifunzi ujue. Ila wewe unachagua kwa ndo mhudumu, wewe ndo uko stable zaidi kwa sababu wewe ndo unaandamwa kuulizwa maswali magumu. Kwa mfano ada ya PID nini symptoms? Symptoms za PID ni nini? Dalili zake. Sasa kama hapo ndo daktari yule ni mwalimu wa magonjwa, kama ulikuwa kumsikiliza ndo unafikiria aya, hii madam alifundishaga hiyo. Alisemaga hiyo. Sikuiandika, alisemaga hiyo. Yaani unasema alisemaga. Lakini ndio tayari ushagundua swali, yaani ubongo wako unasema japo mpita njia ajue unajiuliza nini, lakini ukimya wako ndani kuna vitu unaongea ya da. Ile da. Ndio hiyo sasa.
Dadangu, ningependa kukushirikisha kuhusu afya. Tunatakiwa tuwe tunacheki afya zetu walau hata kwa mwaka mara moja. Sisi pale tunashughulika na afya, tunacheki kwa kila unapopima unagundulika na magonjwa tofauti tofauti. Kuna magonjwa mengine unaweza ukawa mzima, unajiona mzima, lakini unapotembea kumbe onekana. Karibu sana kwenye kituo chetu. Kisha tuko Buguruni pale, ndio
Umesema nini?
tunapima kwa kipimo cha ambayo ni magonjwa sugu, kuanzia sukari, vidonda vya tumbo, kama una tatizo la miguu kuuma, mifupa kama inakusumbua pia, kama una pingili za mgongo pia tunatibu. La peperushi, utakapopata muda utapiga tu hii simu, tutakuelekeza.
Sasa hapo umesikia? Hapo sasa umefanya sasa hivi. Usikaja kama kichaa sasa hivi, yani hakuelewi, si ndio? Kapita nda zake, yani ina maana ukisema kama sasa kajipotezea. Sasa wewe sasa hivi tunachukua vipi? Wewe mtakwenda kama vile mnaelewana sasa hivi. Sawa? Mtakuwa mnaelewana.
Asante. Mama za saizi kwa nyumbani kwako.
Nzuri, hamna shida, karibu sana.
Eti, asante. Mama, leo tuna habari njema hapa mtaani kwenu. Mimi naomba nijitambulishe kwa majina yangu. Kwa majina yangu mimi naitwa Angel Ezekiel Mlenga. Ni mhudumu na ni mshauri kutoka taasisi ya afya ya Kichina.
Sana, ila nimeisikia sikia
Umemsikia sikiaje kwa mfano?
na tibu magonjwa sugu.
Ah, okay. Taasisi. Kifupi, taasisi yetu inadili na afya zaidi, yale magonjwa yote sugu yasiyo upande wa kula chakula, unaona eh?
Ndio.
Kwa mfano wa magonjwa hayo ni kama kisukari, pressure. Hospitali yetu leo tuko hapa mtaani kwenu kwa sababu hapo mbele kwamba tuna kituo kimefunguliwa, kwa hiyo tulikuwa tunakuja pale Buguruni, tutakuwa tunaelekea hapa mtaani kwetu.
Kupima unapima kwa shilingi ngapi?
Body check up ambayo gharama yake ni shilingi 30,000. Kabla ya kufika kwenye dawa, kile kipimo chetu tutakachopima tutakuchunguza mwili mzima na kubaini chanzo cha ugonjwa na ugonjwa husika.
Kula ndefu.
Sisi tunadili kabisa na kile chanzo, baadaye tutamalizia na ugonjwa, kwa sababu unaua ugonjwa kwa kabisa. Mfano, huu mti wako si unaona wa mwembe huu, tukikata lile tawi pale, ina maana lile tawi hapa pengine kutaota tawi lingine, Lakini tukija tukafanya operation ya uvimbe ukatolewa wote, lakini baada ya miaka 2 ukarudi.
Ndio. Nimeshawaona wengi sana.
Ushawahi kujifikiria kwa nini? Kwa nini ukarudi? Ili na kile chanzo tunatibu ule uvimbe bila operation, na mtu anakaa wewe mwenyewe utakuwa tatizo haujui, au ndugu jamaa na familia.
Nitajitahidi kuja. Sawa sawa.
Tunakaribu.
Mi naomba mawasiliano ili niweze kuja kucheki.
Ukifika pale ukiwa maeneo ya pale stendi mwisho naniliu Kinyerezi, utapiga hizo namba.
Ndio. Kwa hiyo nakuja mpaka stendi pale Kinyerezi.
Ukipiga hizo namba, ukifika hapo utapiga hizo namba then utapokelewa.
Sawa sawa.
Huyu mama anakula kuona. Huwezi kufanya.
Yaani aje pima aje.
Kumbe badala yake kamtengenezea mazingira afike kwanza sehemu husika, alafu masuala mengine ataendelea.
Sasa yangu azuga si mtu wa tawi si nini uchimba mizizi.
Akaingia laini kwamba nakuja.
Yana maana bila mwenyewe hata kujua kama bado ushapotezwa. Sometimes biashara ni akili. Usikubali kupigwa swali alafu nawe umekaa kindezi ndezi tu. Chomoka. Tafuta namna ya kuchomoka pale. Unaona mizugozugo ipo, kuzugazuga ipo. Kwa watoto wa mjini hapa kuzuga ipo.
Sasa Dakika ngapi?
Kama dakika
Manake nina haraka kazini.
2. Ramadhani, mimi najihusisha na masuala ya afya, tuko katika hospitali yetu ya Kichina isiyoambukizwa, ambayo maradhi hayo ukatibiwa kule, lakini matokeo usipone, lakini sisi tunatibu maradhi hayo.
Okay.
Kwa tuna kipimo chetu kinapima mwili mzima kwa 30,000.
Kwamba mimi nikienda Muhimbili siwezi kupona, lakini hospitali yenu naweza nikapona.
Kwa mfano ukija kwetu unapona.
Unasikia blaza? Na shida yangu niliyokuwa nayo lakini sijapona. Lakini hizo unazoongea ni hadithi. Unaongea kama hadithi. Ngoja niondoke. Niache niondoke.
Hapana, sikiliza, ukija katika kituo chetu baada ya kupimwa, kituo chetu kinapima mwili mzima, tunabaini chanzo cha tatizo. Pengine labda wewe ulikuwa unatibiwa tu
Yaani hebu rudia kwanza, ulisema yani ni kiaje, yani naingia kwenye hicho kipimo mzima mzima ama vipi?
pole mpaka kwenye kichwa, yani
Kwa hiyo naingia, si ndio?
au yaani pale pale ukishaweka nani vidole, kwa hiyo ni mashine ina search mwili mzima inaonekana pale chanzo ya tatizo, tunagundulika nini mpaka maradhi hayo yakatokea.
Ah.
Kwa hiyo tunapima kwa 30,000 ambacho kipimo hicho gharama ya 30,000, lakini kingine ndo gharama kubwa. Kwa hiyo
Lakini unaweza ukanipatia namba yako tukawa tunawasiliana. Ila nina shida yangu kweli, hiyo shida yangu wataiweza?
wataiweza
Mimi bwana nina kitambi, nataka dawa ya kupunguza kitambi. Je, ni
hiyo kipimo ikagundulika bwana kuna nini, utaandikiwa dawa dozi yake. Kwa hiyo utatibiwa dawa.
kwa hiyo unaweza ukanitajia hizo dawa hizo zinazopunguza vitambi?
Kuna lecithin na fish oil ya hiyo kitambi chako.
Umeniambia kuna dawa za kitambi. Je, siharishi? Isiwe kama wale waganga wa kienyeji unanipa dawa kumbe naharisha. Je, sasa ili kitambi hiki kipungue inapitia njia gani? Yaani kama ni njia ya nini ili kipungue nini?
Yaani iko zinapitia kati ya njia hizi, kati ya kuharisha au kutumia mkojo.
Kuharisha.
Kuharisha utaharisha, ila sio
Basi hizo dawa zenu mimi sizitaki. Niharishe tena, niharishe tena pale nimekaa.
yale utakapo
Umeniambia okay, umeniambia kama ni wiki itakuwa nimepoteza, kwa sababu mimi kutoka kwangu ndo kula kwangu, inakuwaje?
sio yani kuharisha kwako sio kama vile eti kuharisha hapa na hapa, hapana.
Maana naweza nikawa hata kwenye basi nikajiharishia.
Yani yale mafuta yale yatakuwa yanachujwa yanaenda katika mfumo wa nani hapo.
Kwa muda gani sasa? Mimi nataka muda gani? Kama ni baada ya siku mbili, zile dawa nikae nazo nyumbani nikae siku mbili.
Nadhani
Nataka muda ili usije ukaniambia sijui muda gani nikaenda kupanda kwenye gari nikazalishia.
vile vile utaendelea na kazi kama kawaida.
Basi okay, naomba namba yako.
Nani?
Mnageuza sasa.